Ujinga wa mwanaume akishakula amefanya nini? Alafu anakuaga. Yaani unapomwaga mume wako kwamba nataka nikaoge. Sisi akili yetu inakimbilia sehemu moja tu. Kwamba anaenda kunioshea plate yangu. Yaani ukisha sema tunaenda kuoga, ujinga unakuja mara moja. Anaenda kuosha Kajiado.
What?
Ndio sasa kuna wamama ni wavivu, unasema sasa hivi baridi si nini? Ah, nilioga mchana.
Oh my God.
Mwanaume kisaikolojia nguvu yake kubwa iko kwenye pua.
What? Oh my God.
Mwanaume nguvu yake iko kwenye pua. Yaani haraka sana. Ukisema tu mguu upande, akakutana na perfume haiko sawa. Kisaikolojia anaathirika hapo hapo.
Bibiana, you are telling trying to award me this cloth.
Hata ile kidumu chama, hata ilazimisha, lakini hawezi kunani vizuri. Na kuna wanaume akinusa harufu mbaya, anachukua miezi 6 kurecover.
What?
Sorry, I'm so sorry. Utakuwa mnalala tu anakuangalia. Unasema huyu siku hizi anaenda nje. Hapana, anakumbuka ile kitu ilinuka vibaya. Inawezekana siku ngapi, lakini utamtesa ile pua. Na hii sio binadamu tu. Mpaka wanyama.
Oh my God.
Ng'ombe dume haiwezi kupanda jike bila haijanusa.
What?
Mpaka iangalie kama iko sawa. Mbuzi mpaka iangalie. Mba mpaka iangalie. Kwa maana hiyo Mungu aliweka psychologically pua. Wamama, safisheni, ogeni vizuri.
Will you keep quiet?
Pakatu mafuta tuzuri. Ndio maana maraya wanawini waume za watu kwa harufu tu. Lakini tunaposema wamama wewe wasafi, haina maana nyie ndio msioge. Kuna wababa wabishi. Wabishi anakata pasipoti tu. Unakata pasipoti namna gani? Kwa sababu huwezi kujua mwenzako ameiona switch iko wapi. Yawezekana switch iko kifuani.
Oh my God.
Anakuja kuwasha switch. Anakutana na raza kama gunia la chumvi. Anajiuliza, hiki kifua cha mume wangu au paketi ya chumvi? Majasho. Oga. Ndio maana anapomaliza amri ya 11 iwepo kwenye nyumba yenu.
God, thank you.
10 za Mungu. 11 ya kwenu.
Really?
Marufuku kulala bila kuoga. Yaani mtu akienda kulala hajakuwa amevunja amri ya 11.
Kai mwathani Jesu.
Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani, makelele ni mengi.
What?
Na sio kwamba napenda. Anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu.
Really?
Sasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Hata mama huko namsikia. Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri. Ni uwe, ni uwe. Sasa nasema baba naua mama huko. Kuna jamaa mmoja alikuwa alimpata mchumba wa makeup.
Zero rembo ni makeup.
Kaona hii materials ndo haya. Akamuongelesha. Kwa kila kionana naye tayari dada yuko kwenye makeup. Kila kionana naye tayari amejipiga soap soap. Kila akasema huyu katika watu waliooa. Kwanza nimeoa mzungu.
Oh my God.
Kumbe hiyo sio mzungu. Sijui alikuwa haangalii miguu.
You are doing
Sababu miguu inasahauliwa kupakwa makeup. Sasa paka wanafunga ndoa, anahisi sura ndio hii. Akaenda honeymoon. Alivyotoka bafuni kidogo akimbie. Kwamba we dada umepitia wapi?
Umepitia wapi? Ambia ni mimi. Ni wewe na si mimi mke wako. Ndo anaiona sura yake halisi. Tuko na Wakristo wenye makeup za Kikristo. Yaani ukimwangalia unafikiri bonge la mtu wa kiroho. Anavyoomba wakati mwingine ana speak tongues.
Let's watch the video. Just a minute. Let's watch it.
Hapo unaweza ukafikiri ananena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu, kumbe ni ya kwake tu amecreate.
Ngai Mwathani Jesu.
Hata Roho Mtakatifu mwenyewe anaishangaa
Allah. Allah. Allah.
kwamba mimi hii sijampa, sijui alikoitoa. Yaani akiwa humu unashangaa. Ndio maana huwezi kujiuliza swali. Yaani mtu ni malaya alafu kanisani ana speak tongue. Hivyo nafikiri hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu au amekopi na kupaste? Mwangalie jirani yako, mwambie nimekusikia, ni ya kwako au hii made in Utawala Deliverance? Makeup za kiroho ambazo watu wanapretend kuonekana wako spiritual, lakini haya maisha ya kanisani usitudanganye. Wewe ili tukujue kama umeokoka, kama hili neno linakaa kwa wingi ndani yako, ni nje ya kanisa. Ile lifestyle unayoishi kule ndio ina determine tujue wewe ni nani.
Oh yeah.
Kwa sababu kuhubiri kama ninavyohubiri sio kitu kigumu. Unatulia tu, unaandaa, Roho Mtakatifu nitumie, anashuka na kutumia kwa muda huo, lakini kuna lifestyle ya kwako, sio ya hapa.
Oh yeah.
Oh yes.
Unanisikia?
Oh yes.
Umewahi kuwasikia watu wakiimba nyimbo nzito, ujumbe mzito, yeye mwenyewe yuko tofauti na nyimbo zake. Anaimba simama, asima, yeye mwenyewe alishanguka zamani. Umewahi kuona watu wanafundisha msamaha na kusamehe kanisani? Anavyofundisha watu wa Bwana tusameheane. Yeye mwenyewe ana watu moyoni ambao hata akiwaona anatamani kuvomit.
Oh my God.
Maisha nje na jengo ndiyo yanatuonyesha neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako.
Oh yeah.
Na hilo neno ndo litakusaidia kuvuka vikwazo, kwa sababu vipimo na mitihani tunaamka nayo, tunalala nayo.
Oh yeah.
Na ili ufaulu hiyo mitihani, lazima neno na mafundisho tunayofundisha yakae kwa wingi